Leo tuna surprise nyingine kwenye Saa ya Urejesho. Kuna surprise nyingine ambayo itakufanya uimarike, itakufanya uwe imara, itakufanya uwe bora sana. So nikukaribisha mahali popote pale unaponifuatilia, iwe ni Dodoma au mikoa jirani ya Dodoma au nje ya Dodoma. Unachopaswa tu kusema au kuandika hapo kwamba ninakupata mtu wa Mungu kutoka pengine Iringa, kutoka Morogoro, kutoka Singida, kutoka mikoa yoyote jirani, na hasa washindi wa Dodoma. Mahali popote Dodoma ulipo, kipindi hiki kinarushwa mahali hapa Ihumwa, yani Dodoma Ihumwa, na anayeongea sasa sio mwingine bali ni Nabii Lwambano, mwana wa Agano. Natamani sana kusikia sauti hii ukiitaja hata wewe, nikisikia sauti yako kwamba mtoto wa agano au Covenant Son. Na kipindi hiki kinarushwa kutoka hapa kwenye kanisa nzuri sana la Victory Faith Dodoma, Tanzania, na madhabahu nzuri sana ya Saa ya Urejesho. Kwani kukaribisha mahali popote pale ambapo umepata bahati na kuingia kwenye simu yako na ukaniona na kukaribisha, kwa sababu Mungu ana kusudi na wewe. Mungu ana kusudi na maisha yako. Mungu ana makusudi na ubora uliokuwa nao. Maana unaweza kuwa na ubora, lakini bado Mungu ana kusudi na huu ubora. Na inawezekana pia kuna maisha magumu umeyapitia na unayo, bado Mungu ana kusudi na hayo maisha unaishi. Wakati utakapofika kiwango cha kuelewa tu, utatoka mahali hapo, na Mungu aliye hai alikuumba kwa sura na mfano wako atakufanya uwe mtu wa furaha na heshima na kibali kikubwa sana. So karibu sana mahali popote pamoja nami. Lakini kwenye kipindi hiki nimeambatana pia na mwanangu Covenant Son, Apostle Julius yuko hapo na kipindi hiki cha Saa ya Urejesho rasmi sasa kitakuwa kinarushwa siku ya Ijumaa na siku ya Jumatano au Jumatano na Ijumaa, muda wowote, lakini kuanzia saa 1 na kuendelea, vipindi hivi vya Saa ya Urejesho vitakuwa hewani. Lakini mbali ya siku hizo, kwa maana ya Jumatano na Ijumaa, lakini pia Alhamisi Saa ya Urejesho inakuwa hewani tena kwa ajili ya majifunzo au mafundisho ya neno la Mungu kwenye madhabahu ya Saa ya Urejesho. Kwa hiyo nikukaribisha mahali popote wewe ambao umebarikiwa kuniona na kuona sasa linki hii vizuri, basi ikiwezekana, basi anza kushare pia, mpe mtu mwingine, mwambie yule mwana wa agano, mtoto wa agano, Covenant Son, mwana wa agano wa Daktari Apostle Vincent Mkala yuko hewani, wa kanisa zuri la Victory Faith. Yes, makao makuu ya kanisa hili liko mahali pale Arusha, na kanisa hili pia la Victory Faith liko mikoa mingine ya Tanzania, na baadaye nitakutajia wapi ambao wewe unatamani sana kwenda kuabudu kwenye kanisa la Victory, utakuwa directed, utaambiwa. Yes, kama nilivyosema kwamba niko pamoja na mwanangu wa agano pia Apostle Julius, naye ataweza kujitambulisha pia na kuwasalimia kwa kipindi kizuri sana cha Saa ya Urejesho. Lakini kuna mada ambayo tumesema tutaijadili ambayo ni surprise kwako. So karibu sana, karibu sana Masani. Na naona jamii sasa watu wengi na wameshaanza kushika mtandao, nafikiri umeona kabisa, umeona watu tayari wamesha apia hapo, wako on kabisa.
Amin, nimeona baba. Watu wako on.
So karibu sana kwenye kipindi cha Saa ya Urejesho tena mara ya pili.
Amina.
Nafikiri ni neema sasa, ni baraka.
Amina.
Karibu sana na waambie sasa wana wa Saa ya Urejesho, kwa maana madhabahu ya Saa ya Urejesho na kanisa la Victory duniani, sawa, kwamba tuko hapa na tunashughulika na programu nzima ya kurejesha maisha ya watu.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Unaweza kusema chochote juu yao kama unacho, tafadhali.
Oh yes. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom, shalom watu wa Mungu.
Shalom.
Niwasalimie sana kwa jina la Yesu jioni ya leo, na nipende tu kutumia fursa hii nzuri kuwakaribisha tena kwenye kipindi hiki cha Saa ya Urejesho. Tuko live online. Mimi kwa majina yangu narudia tena kwa mara nyingine kwa sababu yawezekana pia tuna watu wapya leo mtandaoni. Naitwa Apostle Julius. Mimi ni mtoto wa Agano Wa baba yangu mzuri Prophet Luambano. Chini ya neema hii tumemwona Mungu akitubariki sana. Ndio maana muda huu pia ni kualike tu mtazamaji popote pale ulipo uwe karibu nasi sasa mwanzo huu wa kipindi mpaka mwisho. Ninaamini utajifunza vitu vikubwa sana. Somo la leo ni zuri na muda sio mrefu baba ataintroduce somo ambalo tutatembea nalo jioni ya leo. Ninaamini itakusaidia sana. Karibuni watu wa Mungu, tuende pamoja. Asante.
Amen. Mungu akubariki sana maishani.
Amen.
Lakini pia nyuma ya kamera tuna designer, anaitwa designer Elvis. Nyuma ya kamera kuna kamera kadhaa hapa tunazo, lakini pia kwenye keyboard pale kuna kijana ambaye ni mpiganaji anaitwa Nurdin, yuko pale, ni mchapaji mzuri sana wa keyboard. Kwa hiyo bado tunaye nafasi ya kukaribisha maelfu na maelfu. Wakati tunajadili kwa habari ya saa ya urejesho, ni vizuri tukawakaribisha pia members wajitokeze ili tuweze kuendelea na hicho kipindi, si ndivyo?
Amen. Amina kabisa.
Umekionaje kipindi cha saa ya urejesho tangu kimeanza, tangu umekuja Victory Faith Dodoma?
Amina.
Ehe,
Kipindi cha Saa ya Urejesho kimekuwa ni kipindi cha baraka sana, kwa sababu kimekuwa ni kipindi ambacho kinabadilisha maisha ya wengi.
ndio.
Binafsi mwenyewe kupitia vipindi hivi vya Saa ya Urejesho nimejifunza vitu vingi na nimegundua vitu vingi sana ambavyo kimsingi ukivi evaluate katika ulimwengu wa roho na kuja kugundua kwamba kuna mahali vinakupeleka, sio bure kabisa.
Ndio. Wow. Kuna majibu ya kutosha.
Amina.
Tunajaribu kuwakaribisha marafiki zetu mahali popote duniani wanapotufuatilia kipindi cha Saa ya Urejesho Restoration Hour na Nabii Luambano.
Amina.
Ya tunawakaribisha mahali popote. We ambaye umebarikiwa kuiona link na kuona hiyo live streaming, unakaribishwa hapo ulipo sasa hivi. Sasa hivi kwa sababu tunakusubiri wewe ambaye uko umekuwa mdau mwema na mwaminifu sana wa Saa ya Urejesho. Kwanza ni wapongeze wale wote ambao wamekuwa wavumilivu kwa muda mrefu.
Amina.
Wakati mwingine kitu kipindi kilikuwa hakipatikani, tulikuwa tuwe hewani kwa wakati.
Yes.
Lakini sasa Mungu ametusaidia na ametujalia kwamba sasa tuna vifaa at least vya kuanzia na kuweza kuonekana kuwa tena mbashara.
Amina. Amina.
Lakini sambamba na hilo, ningetamani kusema kuna watu wanatamani sana pia kusapoti huduma hii ya Saa ya Urejesho, sio ndivyo?
Amina. Kabisa.
Wanatamani, tusiwanyime.
Kabisa.
Labda si una neno lolote kuambia, wanataka kusapoti huduma ya Saa ya Urejesho iwafikie duniani watu maelfu na maelfu.
Sawa sawa.
Kama unayo basi neno lolote ni vizuri ukajaribu kusema ndio.
Amina.
Ehe,
Niseme tu kwamba Biblia inasema ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao Injili.
ndio.
Miguu yao ni mizuri.
Ndio.
Unaweza usipate nafasi ya kuhubiri Injili watu wasikie, lakini kwa sadaka yako ya kusapoti Injili utakuwa umehubiri pamoja na mhubiri.
Ndio.
Miguu yako pia itakuwa ni ya thamani sana, ile miguu inayoenda kutafuta fedha.
Yeah.
Kwa mantiki hiyo, wale
Kwa hiyo tuwaambie sadaka zao ni za muhimu sana, na kama watatoa sadaka zao kwamba watambue kwamba hazipotei, si ndivyo?
ni za muhimu sana kwenye Saa ya Urejesho. Hazipotei.
Zinafika mahali salama na zinakwenda kutumika.
Mahali sahihi.
Kwa ujumla tupo kwenye, tuna ujenzi mkubwa sana sasa hivi wa jengo kubwa sana.
Kabisa. Kabisa.
Wewe mwenyewe umeliona nafikiri.
Yes. Jengo kubwa.
Jengo kubwa la watu kama 1500 au zaidi.
Na zaidi.
Na lile jengo Mungu anamtaka, anakutaka wewe, anataka mimi tuweze kuifanya ile kazi, lakini tusiwanyime, tusiwazibie watu milango ya kuweza kufanya.
Amina.
Tuwaambie pia kwamba tuna ujenzi, na ujenzi mara nyingi ukishapita mara moja umepita.
Kabisa.
Kwa hiyo tunasema ni almost ni tunasema ni golden chance, na nafasi ya dhahabu huwa haifiki mara ngapi?
Kabisa. Ajirudi mara mbili.
Haijirudii mara mbili. Kwenye maisha huwa nimejaribu kusema ili uweze kushinda na kufika mahali pazuri sana kwenye dunia na ukaacha alama au legacy kwenye dunia, basi ni vizuri sana ukadumu kuheshimu majira kwa maana zile seasons, lakini muda muhimu sana kuujua, lakini pia fursa ukiipata.
Yes. Seasons. Time.
Kila magumu ambayo mtu anayapitia, akikosa jicho la kuona, akikosa tafsiri iliyo halisi ya kiroho na maisha mengine ya kawaida, magumu anaweza kuona kwamba ni hatari kwake na anafika mahali anaangamia kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna fursa, opportunity.
Amina.
Lakini pia mtu huyu lazima awe na nafasi ya kutambua nafasi aliyokuwa nayo, ile chance. Kila nafasi mtu anaipitia ni ya thamani sana. Unapokosa kuitafsiri nafasi ulionayo, unafanyika kwa mtu anailia sana kwenye hii dunia. Kwa hiyo bado tunawakaribisha maelfu maelfu kwa ujenzi. Watu wengi wamechangia. Sasa hivi tupo kwenye hatua ya kupaua bati. Kwa hiyo bati moja ya mshirika ya rafiki yoyote ni ya thamani sana sana sana. Na labda pengine tutaje namba ambazo zinapokea, inaweza ikapokea sadaka ya huyu mtu moja kwa moja.
Amina.
Mshindi ambaye yuko tayari kujenga na Prophet Luo.
Amina.
Na yeye akafika mahali akawa ni wa thamani kwenye uso wa Mungu.
Amina.
Kuna namba za kuchangia hapo. Nafikiri kuna mkanda unapita hapo, mnaona, unaweza kuchangia sadaka yako ya ujenzi, na sio sadaka tu. Ukisema sadaka pia pengine haitaleta maana kubwa zaidi. Kujitoa kwako ni kwa thamani sana, kwa sababu jengo tunalijenga hapa ni jengo ambalo maelfu na maelfu na ikiwezekana dunia nzima, watu kutoka dunia pande mbalimbali za dunia wataabudu mahali hapa. Kwa hiyo sadaka yako ukiweka, Biblia inasema mahali ambapo hazina yako ilipo na ndipo moyo wako utakapokuwepo.
moyo wako ulipo,
Kwa hiyo tuwakaribishe sana.
Amina.
Kuna namba hapa inapita, wewe ukiweka sadaka hiyo useme nimeweka sadaka ya ujenzi. 0766 70 60 mwisho ni 50. Narudia tena kuitaja, itakuwa ni nzuri. 0766 70 60 50 au 0766 70 60 50. Jina tutasoma pale TM Lazarus Luambano, ambaye sasa ndio mwasisi wa madhabahu ya Saa ya Urejesho na kupewa dhamana na my spiritual father, baba yangu wa kiroho, kwa ajili ya kanisa la Dodoma, I mean Victory Faith Dodoma, Tanzania. Kwa ukitoa hiyo sadaka na ukaeleza ni sadaka ya ujenzi, itakabidhiwa moja kwa moja kwa watunza hazina na kamati ya ujenzi. Nami nitakutangaza kama utataka, lakini kama utataka bado tutatoa shukurani tu nzuri ya ujenzi. Tunahitaji sio pungufu ya milioni 100, milioni 100 za ujenzi wa hizo bati, kupaua kwa maana ya kupata material hizo bati na malipo ya engineer au watendakazi ambao wataweza kupaua kwa milioni 100. Hizo zitatoka wapi? Hizo milioni 100 zitatoka kwako na kwangu. Lakini pia unaweza kutuma kwenye namba hiyo ambayo inaonekana hapo kwa maana ya 0766 81 16 76, 0766 81 16 76. Ukituma hiyo namba na ukituma hiyo dhabihu yako au fedha yako, sema wewe ni mdau wa ujenzi. Hutoi kwa sababu unacho, unatoa kwa sababu unajua kwamba aliyekupa uhai na uzima huu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo nikukaribisha sana. Bado tupo kwenye kipindi hiki cha Saa ya Urejesho ambacho kimekuwa ni furaha, kimekuwa ni amani na msaada mkubwa kwa maelfu na maelfu. Ngoja nikwambie, kupitia kipindi hiki cha Saa ya Urejesho ninazo shuhuda nyingi sana. Pastor, tuna shuhuda nyingi sana za watu ambao Mungu amewafungua kupitia kipindi hiki.
Amina. Amina.
Kwa hiyo inawezekana kuna mtu mmoja tu yuko hewani sasa, na huyu akawa ni mmoja ya ushuhuda baadaye. Kwa hiyo tunamkaribisha sana mahali popote pale alipo.
Amen.
Hebu tuangalie leo basi, mada ya leo inasema nguvu ya mawasiliano.
Amina.
Unaelewaje nguvu ya unaielewa vipi nguvu ya mawasiliano?
Kwa upande wangu, kwa haraka haraka nikisikia nguvu ya mawasiliano, kinachonijia kwenye ufahamu wangu ni kwamba mawasiliano yana nguvu. Yana uwezo wa kuunganisha mmoja na mwingine au kutenganisha mtu na mtu. Yana uwezo wa kubadilisha pia maisha ya mtu.
Yanaweza kubadilisha maisha ya mtu, lakini yanaweza kuunganisha
mtu na mtu.
Mtu na mtu.
Na mambo yakawa sawa pale.
Kabisa.
Mambo yanapokaa sawa, tunasema mawasiliano hayo yamekuwa na tija, sio?
Kabisa.
Lakini vipi mambo yakiwa mabaya?
Maana yake
Maisha ya mtu yamekuwa mabaya nyuma ya mawasiliano.
Maana yake mawasiliano hayakuwa sahihi.
Sasa kwenye research ndogo ambayo nimeifanya, nimegundua maisha ya mtu yeyote unayemwona duniani ni matokeo ya mawasiliano.
Amina. Amina.
Hata wewe hapa, wewe na mimi hapa ni matokeo ya mawasiliano.
Amen. Amina.
Yaani kila maisha ya mtu unayoona
Amina.
ni matokeo ya nini?
Ya mawasiliano.
Kwamba ni taarifa gani anazo, taarifa gani unazo. Hizo taarifa ambazo ulizonazo leo ndio zinakufanya uwe mtu fulani, whether ni mtu ambaye ni mwathirika kwa maana ya victim, au unakuwa mtu ambaye mwenye amani, mwenye furaha.
Amen. Amina. Amen.
Kwa hiyo mawasiliano ni nyenzo au ni chombo muhimu sana kwa mtu yeyote kusogea mbele au kurudi nyuma.
Amina.
Kwa hiyo kwa utafiti ambao nimeufanya tu kwamba tunaposema mawasiliano katika tafsiri ya kawaida tunasema kila mawasiliano lazima yawe na chanzo, source.
Amina. Amina.
Alafu namba mbili, pawe na njia, tunasema medium.
Njia ya mawasiliano.
Alafu lazima pawe na mtu anayepokea mawasiliano ambaye ni receiver.
Amina.
Kwa hiyo sasa inawezekana kabisa mpokeaji akapokea mawasiliano ya ambayo yanaweza akambadilisha kutoka kwenye hali duni na kwenda kwenye hali ya afadhali au hali nzuri,
Amina.
au akapokea mawasiliano ya kumuua kabisa.
Amina.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa communication, mawasiliano ni muhimu sana kwenye kila hatua ya kusonga mbele, kwenye kila hatua ya kuokoa, ya kutoka.
Amina.
Kwa mfano Biblia inasema mtu hawezi kumjua Yesu mpaka ahubiriwe, si ndio?
Amen.
Au
Wataaminije wasipohubiriwa?
na Biblia yako inasema imani inakuja kwa kusikia.
Amen.
Aha. Tena neno la nini? La Kristo.
La Kristo.
Hebu tusome pale, tuangalie pale Warumi 10:17 nafikiri. Na ata display pale 10:17 Warumi. Anasema imani inakuja kwa kusikia. Tunaangalia mawasiliano, nguvu ya mawasiliano, power of communication.
Amen.
Tutaangalia hapa jinsi gani nilivyoona vijana wengi leo wamekuwa dhoofu. Kwa sababu ni taarifa gani ambazo wanazipata wa vijana? Pengine taarifa za kutisha, maisha ni magumu sana, sio?
Amina.
Bila nini wanasema, bila referee huwezi kutoboa. Kwa hiyo kwenye mindset mtu anasema bila referee kweli huwezi kutoboa. Kwa hiyo kinachojenga kwenye mindset yake kwamba mafanikio mpaka umpate mtu anayeweza kukusemea, si ndivyo?
Kabisa.
Kwa hiyo unagundua sasa kumbe Biblia inasema, inatupa umaana leo kwamba ubora wa mtu unaanzia na kusikia.
Amina.
Anasikia nini? Anapaswa kusikia kweli. Narudia, ubora wa mtu yote unaanzia na kusikia.
Amina. Amen.
Kusikia nini? Kusikia kweli.
Amen.
Sasa Paulo mtume anasema kwenye Warumi 10:17, anasemaje pale? Tuangalie kule kama fundi mtambo yote anaweza kutudisplayia pale. Tuone pale, na tusomee pale kidogo, tuone pale. Anasemaje? 10:17.
Inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia,
Imani chanzo chake ni kusikia,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Huja kwa neno la Kristo.
That's the logic ambayo nilikuwa naisemea.
Amen.
Maana yake hakuna mwendelezo wa jambo lolote lile ambalo linaweza likaonekana kwa mtu yoyote pasipo kwanza kusikia.
Amina.
Amesikia nini? Sawa?
Amen.
Umesikia nini? Na kwa kuwa umesikia ni chanzo cha mawasiliano.
Amina.
Kuna watu wamepokea uponyaji kwenye Biblia na wengine hivyo na tunavyoongea sasa hivi. Kuna mtu mmoja hapa amepokea uponyaji mara baada ya kusikia tu habari za tiba ya ugonjwa anaougua, habari ya taarifa za udhaifu alionao ili aweze kukaa sawa.
Amen.
Kwa mfano, tuliona kwenye nguvu ya mawasiliano ambayo imeleta uponyaji kwa mtu.
Lazaro alikufa.
Amen.
Biblia inasema kwamba Yesu aliposikia Lazaro amekufa.
Amekufa.
Aliposikia.
Amen.
Kwa lazima uponyaji, kumbe mawasiliano yanaleta uponyaji, lakini mawasiliano yanaleta kifo pia, sio?
Amina. Yes.
Yanaleta mauaji. Kwa mfano, mtu anakuambia umesikia jamaa amesema siku atakapokukamata wewe. Kwa hiyo mtu anakimbia kwa taarifa tu za jamaa, anakimbia kwa taarifa za jamaa kwamba amesema nitakaposhikwa siku hiyo mambo nataka nifanyie ni mabaya sana.
Amina. Kabisa.
Lakini ngoja tuende kwenye maana tu nzuri ya watu waliopata matokeo ya taarifa, mawasiliano mazuri na uponyaji ukatokea.
Ndio.
Tumeona chanzo cha mawasiliano ni kusikia,
Amina.
lakini ni neno la Kristo ambayo ndio inajengwa imani ya kweli.
Amina.
Lakini kuna mama mmoja aliyetokwa na damu miaka 12, ukisoma vizuri pale kitabu kile cha Marko, ni vizuri tuka display pale Marko sura ya 5 ule mstari wa 25, 26, 27 na 28. Tutasoma pale, tutaangalia. Kwa hiyo mawasiliano yanabeba umaana mkubwa sana kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja, na hata yakajenga society au jamii kubwa sana. Biblia inasema hivi, inasemaje hapo?
5:25 inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfai hata kidogo.
Ndio. Ukisoma hiyo context, yani muktadha wa habari ya huyu mwanamke aliyotokwa na damu miaka 10 na ngapi? Kwanza imetajwa muda.
12. Amina.
Kwa tukasema kumbe matatizo yote yana muda.
Amina.
Si ndivyo?
Amina.
Shida na mafanikio ya mtu yako ndani ya muda au majira.
Yes.
Tuachane na hiyo. Lakini twende huyu mwanamke. Biblia inasema ukisoma hapo chini sasa, anasema aliposikia habari za nani?
Za Yesu.
Za Yesu. Unaona nguvu ya mawasiliano yalivyo.
Amen.
Yaani unasikia nini ndugu mtazamaji wangu mpendwa? Wewe unasikia nini kwenye maisha yako? Yaani nini kinachotangulia kwanza kwenye mifumo yako ya ufahamu? Nini unasikia nini kwanza kwa habari ya mafanikio? Ndio ulisikia kuna kufanikiwa, lakini taarifa za mwanzo ndizo zinaweza kupeleka wewe ukawa mtu wa thamani au mtu aliyo dhaifu. Biblia inasema yule mwanamke aliposikia
Amina.
habari za Yesu kwamba Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Unaweza kuona power of communication.
Amina.
Alisikia wakati, ukumbuka, kwa muda wa miaka 12 amekaa kwenye kigoda sijafahamu, akiwa anatokwa na damu ya 12 kwa muda wote. Kuna mtu hapa tunaongea naye na anatufuatilia kabisa, hajapata taarifa za uzima wake, hajapata taarifa za uponyaji wake, ni kwa sababu amekosa mawasiliano.
Amen.
Hebu Roho wa Mungu sasa afanye jambo jipya kwa huyu mama, afanye jambo jipya kwa huyu binti, afanye jambo jipya kwa kijana, kwa mzee ambaye amebarikiwa kutuona sasa. Nguvu kubwa ya baraka za mtu zimebebwa na mawasiliano.
Amina.
Narudia, nguvu yoyote kubwa ya baraka za mtu yoyote unayemwona kwenye dunia zimebebwa au zimebebwa na mawasiliano.
Amina.
Good communication, mawasiliano bora yanazaa tija.
Amen.
Mwanamke aliposikia habari za nani?
Za Yesu.
Za Yesu Kristo, yeye hatua iliyofuata aliwaza.
Amina.
Kwa hiyo mawasiliano
Amen.
yalizalisha hatua nyingine za yule mwanamke kutoka kwenye ugonjwa alikuwa akiugua kwa muda mrefu.
Amina.
Watu wengi wanakimbia kwa mtu anakuambia mimi sitaki kuinteract na watu, kujihusisha sana na maisha na watu. Anataka kukaa yeye anavyotaka yeye, anataka kuishi anavyotaka yeye, lakini kimsingi anapoteza vitu vingi sana, na hasa Christian members, members in Christ wengi sana utakuta wamebaki pale pale. Unapokosa mawasiliano huwezi kutembea, unapokosa mawasiliano huwezi kuthubutu kufanya jambo lolote lilikuwa kubwa. Biblia inasema mwanamke yule aliyotokwa na damu kwa muda wa miaka 12, Biblia inasema aliposikia habari za Yesu alijiandaa sasa kutoka. Maka hatua nyingine iliyomsaidia huyu mwanamke ni kuwaza. Alisikia. Hatua ya pili aliwaza. Hatua ya tatu alifikiri.
Hatua ya nne akachukua hatua, yani ile kutoka, na hatua ya tano akatenda, lakini mara baada ya kufanya nini? Ya kusikia. Kwa hiyo nguvu ya mawasiliano ilimfanya yule mwanamke iwe moja ya chanzo cha yeye kupokea uponyaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Chanzo cha yeye kupokea nini? Uponyaji.
Uponyaji.
Kwa hiyo hata watu kumfikia, kumjua Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha, vijana wa leo tunahitaji sana, au uliokuwa ndani ya Kristo unahitaji nguvu au nishati ya Roho Mtakatifu kuipeleka hiyo injili kwa watu ambao bado hawajamjua Kristo. Wanahitaji kuona uzuri wa Yesu kwenye maisha yako mara baada ya kukubali kuanza kusafiri na kuipeleka hiyo gospel au injili ya Kristo kwa watu ambao bado hawajaipata.
Amina.
Tunaelewa vizuri hapo?
Amina baba.
Kwa hiyo tukasema, tunaposema nguvu ya mawasiliano inaanza na kusikia.
Amen.
Nguvu ya mawasiliano inaanza nini?
Na kusikia.
Na kusikia. Na pale tukasema kwenye Warumi 10:17 anasema imani chanzo chake ni kusikia.
Amen.
Mwanamke alitoka na damu ya 12, na yeye vile vile hali kadhalika yeye alisikia habari za Yesu.
Amen.
Si ndivyo?
Amina.
Sasa baadaye tutakwenda kuangalia milango ya mawasiliano. Kwa hiyo kila mawasiliano yawe yenye tija au yasiwe na tija, lazima pawe na milango yake inayoweza kuwamwathiri mtu.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina baba.
Kwa hiyo umenielewa hapo kidogo kwa faida ya wasikilizaji.
Ya, nimekuelewa. Amina.
Unaweza kueleza nini ambacho nimekieleza hapo?
Yes, nilichokigundua ni kwamba mawasiliano yoyote yawe mazuri au yawe mabaya, kwanza lazima yawe na mlango
Yes. Kwanza na mlango ambao ni chanzo.
ambao ni chanzo.
Lazima yawe na mlango ambao nini?
Ambao ni chanzo.
Ndio.
Lakini pia mawasiliano lazima yawe na njia.
Na njia.
Njia ile.
Ndio.
Lakini baada ya hapo lazima kuwe na mpokeaji ambaye ndiye anaweza akawa mnufaika wa hayo mawasiliano au mhanga.
Unaweza au mwathirika ya mhanga. Kwa hiyo unaweza kawa mnufaika Kwa hiyo ukombozi ni hatua kubwa sana.
Au mhanga.
Kwa mfano, huyu mtu ambaye anataka kumjua Mungu kwa kina, kwa mwanaye Yesu Kristo na kuishi kwenye utaji mkubwa wa Roho Mtakatifu, ni lazima kwanza apate chanzo cha kusikia, ambapo ndipo watu wengi wameishia hapa kwenye kusikia na kupokea.
Kabisa. Amen. Amina. Amina. Amen.
Anasema imani huyu chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo mtu amesikia na akampokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake.
Amen. Amina.
Unaweza kubaki mahali hapo hapo kama hujaguswa kwenye milango ya mawasiliano. Kwa hiyo eneo la muhimu la pili sasa ni muhimu kutambua kuwa na milango ya mawasiliano.
Amen.
Unaweza ukasikia habari njema lakini zikapita hizo habari njema juu, kwa sababu hakuna mlango wa kuingilia. Hakuna mlango ambao unaweza kusupport hicho ulichokisikia na kikawa kitu cha kweli kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Tukasema ili mtu aweze kuishi kwenye maisha ya uhuru kabisa, kwenye deliverance, kule ukombozi kabisa, number 1 anahitaji kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake.
Yes.
Na tukasema kuokoka pekee hakumfanyi mtu ashinde maeneo ambayo ni magumu ambayo yeye amewahi kuyapitia na anayapitia mpaka sasa. Kuna watu wengi wamempokea Yesu Kristo mpaka leo hivi, wameokoka, wapo kwenye makanisa na kadhalika, lakini wamekuwa wahanga wa kurudia makosa yale yale kwa sababu hawajapata nguvu ya mawasiliano namna kushinda haya makosa. Tunaelewana vizuri hapo?
Amina.
Kwa hiyo unapookoka tukasema unashinda tu zile dhambi za kufanya, za kutenda. Mtu anaokoka kwa sababu ameokoka, kamkiri Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi, amefanikiwa kuacha sigara, kuvuta sigara. Sio? Amefanikiwa kunywa, ameacha kunywa pombe.
Ndio.
Lakini hasira haijamwacha, bado anayo. Tamaa ya mwili, uzinzi bado unamsumbua.
Unamsumbua.
Kwa hiyo sasa unaweza kuona tukasema hayo tunayataja yote, uzinzi, hasira, ulevi na kila kitu kimebebwa nyuma ya ufunguo mkubwa unaitwa Ufunguo wa mawasiliano, kwa sababu mtu hawezi kuwa involved, hawezi kuhusishwa kwenye ulevi mpaka amemwona rafiki yake
Yes. Kabisa.
alikuwa anakunywa, mpaka alimwona rafiki yake anavuta sigara. Tunaelewa vizuri hapo?
Amina baba.
Na kwa maana hiyo unaweza ukashangaa hata kwenye maisha yako yote leo unaipita kwenye utendaji wa kazi, unakutana na watu anakwambia mimi nisingeweza kuvuta sigara, lakini nilikuwa na mtu fulani. Au hujakutana na watu wamewahi kuambia nini?
Nimekutana nao sana.
Kwa mfano through your own experience, kwa sababu watu wanatufuatilia sana hapa.
Mimi nimesikia habari mtu anasema hakuwahi kuwa mtumiaji wa sigara.
Yeah. Hakuwahi kuwa mtumiaji wa nini?
Mtumiaji wa sigara wala pombe hapo kabla.
Ndio.
Lakini leo anakunywa na anavuta. Alianzaje? Aliona rafiki zake wawili ambao wao walikuwa wanavuta sigara na wanakunywa. Akasema awaulize vile wanavyotumia wao wanajisikiaje wakitumia.
Alisema awaulize vile wanavyotumia wanajisikiaje.
Wanajisikiaje?
Kwa hiyo tunaweza kujumuisha kwa ujumla wake kwamba kumbe mawasiliano yana nguvu sana, na hasa akipata nini mlango,
Yana nguvu kabisa.
hasa akipata mlango, mawasiliano na nini yana nguvu sana.
Mlango yana nguvu.
Wanafikiri tufanyeje sasa?
Cha kufanya mimi ninachokiona cha msingi sana.
Tunajaribu kuongea kwa niaba ya watazamaji wetu kwa sababu hii ni saa ya urejesho.
Amen.
Tunataka tuwafikie watu wengi sana. Yaani tunaongea hapa, mtu tunavyoongea sasa hivi mtu ameshatoka nje ya ndoa. Hivi tunavyoongea sasa hivi hapa.
Kabisa.
Ni kwa sababu aliambiwa lazima bwana uwe na nani? Na mpango.
Na mpango wa kando.
Kwa sababu huyu mtu akikosa kupa fedha basi mpango wa kando unafanya nini?
Unakupa.
Unakupa. Yaani kabisa tunaongea sasa hivi hapa. Kuna baba kabisa ana mke lakini ana mke mwingine wa siri pembeni.
Kabisa.
Ni bado tu Mungu hajafanya nini? Hajavua lile vazi.
Kabisa.
Hebu mtazamaji wangu, unaweza pia kushauri hapa. Je, mawasiliano yamekuathiri wewe kwa kiwango gani? Hebu tuambie, communication, mawasiliano yamekuathiri wewe kwa kiwango gani? Kwa kiwango anafaa hata kufikia kiwango cha kutokuona uzuri wa wokovu, uzuri wa neema ya Mungu kwenye maisha yako kabisa, ukaona hakuna haja, hakuna haja, hakuna haja. Ni kwa kiwango gani ambacho umeweza kuathirika na mawasiliano? Ulivyokutana na rafiki yako, mtumishi mwenzako, akakupa habari fulani, hiyo habari ikakutoa kwenye reli kabisa na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Unaweza kukomenti hapo na ukatuambia unatufuatilia kutokea kwa wapi, si ndio hivyo?
Amen.
Na ni jambo la muhimu, si ndio hivyo?
Kabisa.
Yes. Hebu kuna question moja umeisema kwamba uliwahi kusikia au kusikia habari kwamba mtu hakuwa mlevi lakini akawa mlevi, sio?
Yes. Hakuwa anavuta, anavuta sasa.
Na akaulizwa awaulize wao wanapovuta wanajisikia radha gani, si ndio hivyo? Na nini wewe ulibahatika kupata majibu yote pale?
Yeye alijibiwa, wakamwambia jinsi wanavyojisikia wao wakishatumia. Akawauliza ni kweli, wakasema ni kweli. We jaribu uone. Wakampa akajaribu.
Kwa siku moja alipojaribu mambo yakawa mabaya zaidi.
Alivyojaribu akaona amejisikia mara mbili ya vile walivyomwambia. Kwa akiwa katika ile feeling iliyomchanganya sana, akawa anaapa kwamba akitoka pale haturudia tena. Lakini bahati mbaya ni kwamba alichokifanya kwa dakika 5 kilimuaffect kwa kiwango ambacho hata ilivyokuja kutoka baadaye alimisi tena.
Lakini tuende kwenye dhana moja kubwa, nimesema mawasiliano ndio chanzo cha mafanikio ya mtu au chanzo cha kushindwa kwa mtu.
Kabisa. Kabisa.
Chanzo cha mafanikio ya mtu au chanzo cha nini?
Cha kushindwa kabisa.
Cha kushindwa kabisa. Mawasiliano. Unapokosa kumuelewa mtu vizuri kwa upana, unafanyika mtu unaifanya vitu kwa nusu nusu.
Kabisa.
Unapokosa kujitambua au kupata taarifa zozote, let's say watu ambao walimpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, afu baadaye wakaacha. Yaani mtu kabisa amedumu kwenye wokovu miaka 10, halafu akaachana kabisa na wokovu.
Karudi nyuma.
Kinachomtoa kwenye maisha ya wokovu ni communication.
Kabisa.
Kwa nini mawasiliano yalipata nafasi kwenye mlango? Kuna doors of contact, tutakwenda kuangalia pale. Haya mawasiliano yakapata nafasi ambayo ndio mlango, Yalipata nafasi yakamwathiri huyu mtu, akaona duniani ni kuzuri sana. Na kuna watu leo hii wako ndani ya makanisa kabisa, wanakiri Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini walevi. Nakubaliana?
Nakubali.
Eh?
Nakubali.
Lakini wazinzi.
Nakubali.
Eh?
Kabisa.
Aha. Kwa hiyo maisha yako hivyo. Kwa nini? Kwa sababu jibu la haraka ni hili. Mawasiliano ni lazima yapate nafasi kwenye malango. Milango ya mawasiliano, doors of contact. Ni sawasawa na milango zile nerves za fahamu za mwanadamu.
Amina. Amina.
Ambapo tuna milango mingapi? Mitano, sio?
Milango mitano.
Si ndivyo?
Ndio.
Kuna kusikia, kuna kuona, kuna kunusa,
Kuna kuona, kuna kunusa, kuna kuonja na kuhisi.
Kuna kuhisi pia. Kugusa pia hamna.
Ndio kuhisi.
Ndio kuhisi. Safi sana. Kwa hiyo unaweza kuona, kwa hiyo maisha yetu ni siri kubwa sana. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, ninyi bwana jamani, ili muweze kutoboa kwenye haya maisha, mnahitaji kuzijua siri za ufalme. Marko 4:11. Hebu soma hapo Marko tuangalie tujue siri. Kwa hiyo kumbe ili kupata mawasiliano yaliyo bora na kufanikiwa sana kwenye dunia na hata kutoka kwenye dunia na kuurithi ufalme wa Mungu aliye hai, panahitajika mawasiliano.
Amen.
Si ndivyo?
Amen.
Kwa hiyo lazima tuseme, tuwaambie watazamaji wetu kwenye kipindi cha Saa ya Urejesho, mawasiliano ni muhimu sana kwenye kufikia hatima zetu.
Amen.
Amen. Anasemaje Marko 4:11? Anaweza kutudisplay pale, display pale tuanze kuona na watu pia waone. Kumbe kila chanzo cha ubora ni siri.
Amina.
Na hiyo siri imebebwa nyuma nini? Ya mawasiliano.
Ya mawasiliano.
Anasemaje?
Akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu. Bali wale walio nje yote hufanywa kwa mifano.
Bali wale walio nje mambo yote yanafanywa kwa mifano. Ndugu mtazamaji wangu, mahali popote pale ulipo, sauti hii na picha hii, image hii unaiona ni image na sauti ya Nabii Luambano mwana wa Agano. Tuko hapa Dodoma, Tanzania, kanisa nzuri sana la Victory Faith na madhabahu ya Saa ya Urejesho. Na nimesema tangu mwanzo, kanisa hili la Victory Faith makao yake makuu yako pale Arusha, Kijenge Mwanama. Kwa hiyo watu wa Moshi, Arusha yote, ukitaka kuabudu mahali salama, mahali pa kujifunza imani ya washindi, unakaribishwa Victory Faith. Dodoma na vitongoji vyake, tunakukaribisha Victory Faith mahali hapa Ihumwa. Ukitoka mjini, ukipanda gari utashuka Flamingo, na ukishuka hapo uliza kanisa la Victory Faith liko wapi. Lakini pia ukitoka Morogoro au Dar es Salaam utashuka pia Ihumwa stendi, uliza kanisa la Victory Faith liko wapi, utaletwa moja kwa moja. Lakini ngoja nieleze jambo moja.
Amina.
Point ya muhimu sana hiyo.
Amina.
Shike. Ukiona hufanikiwi, mimi nikagundua ukiona hufanikiwi, kwa maana hutoboi, hamna mpenyo wowote, namba moja unapaswa kujichunguza mahusiano yako.
Amina. Amina.
Yaani hamna utofauti mkubwa kati ya mahusiano ulionayo na mawasiliano.
Amina.
Yaani huwezi kutenga mahusiano na mawasiliano.
Vinaenda sambamba.
Kwa hiyo ukiona hufanikiwi, ukiona usogei mbele, ukiona hufurahishi, hubadilishi maisha ya watu wanaokuzunguka na uliokuwa nao, tambua vazi ulilovaa ni vazi la mawasiliano lililobaya kwenye maisha.
Amina.
Hii ni muhimu sana. Kwa hiyo sasa nikasema moja ya mlango wa mawasiliano ambao unaathiri moja kwa moja maisha ya mtu ni nafsi. Kwa sababu kwenye uumbaji Mungu alimfanya mwanadamu, alipomfinyanga akamfanya mwanadamu kuwa nafsi iliyo hai. Na kwenye nafsi kuna maeneo makuu matatu ya msingi, na haya yanaweza kuathiriwa na mawasiliano.
Amina.
Eneo la kwanza ni hisia, eneo la pili ni utashi, na eneo la tatu ni nia. Hasa hisia Tumeona milango mingapi? Mitano.
Amina.
Anasema kuhisi.
Kuhisi.
Unahisi, unaweza kuhisi habari mbaya, na watu wamejikuta, ndugu mtazamaji wangu, umejikuta unaingia kwenye habari mbaya nyuma ya kuhisi, na hakuna ushindi wowote nyuma ya kuhisi. Unapokuwa mtu wa kuhisi mambo wakati wote, unafanyika mtu asiyokimbia kwenye mafanikio yake, asiyokimbiza ndoto zake, asiyoweza kutimiza kwenye ndoto zake. Lakini jambo la muhimu kwenye hiyo nafsi ni utashi, dignity. Hapo ndipo unaweza kujitambua sasa kwamba wewe umefanikiwa au hujafanikiwa. Utashi wako ukiwa bora, mawasiliano yakiinua utashi wako, mtu unaanza kuona anachangamka, mtu anaanza kuwa bora. Hebu angalia Luka sura ya 19 ule mstari wa 41 mpaka 44. Unaanza kuona huyu mtu amekaa sehemu, amekosa mawasiliano, hajui chochote.
Amina.
Yesu anakuja kwenye ule mji, anasema laiti kama ungalijua wewe ya kupasayo amani kwenye mji. Lakini kwa sababu hujui, maanake huna taarifa yoyote. Kuna watu wanalia leo kwenye biashara, kuna watu wanalia leo kwenye ndoa. Yaani unalia kwenye ndoa, kwenye biashara yako, ni kwa sababu hujapata taarifa, communication au nguvu ya mawasiliano yaliyo sahihi, na ndio maana umebaki hapa hapo kwenye ndoa na unalia kweli kweli, kwenye biashara hiyo hiyo ndogo unalia hapa kwenye huduma unalia kweli kweli. Ni muhimu kujua sasa, jambo la muhimu kwenye maisha yako ni kuwa na mawasiliano yaliyo bora.
Amen.
Si ndivyo?
Amina.
Anasema jambo, tusome kwa niaba ya watazamaji wetu.
Anasema alipofika karibu aliuona mji,
Ndio. Alipofika karibu aliuona mji,
akaulilia akisema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Sasa yamefichwa machoni kwako.
Pako.
Ndio.
Kwa kuwa siku zitakuja.
Anasema laiti kama ungalijua ya kupasayo amani katika siku hii, lakini sasa yafanya nini?
Amina. Yamefichwa machoni pako.
Sorry.
Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke.
Ndio. Adui zako watakujengea boma.
Boma.
Yaani huwezi kuwa bora kwenye eneo lolote bila kupata taarifa hizo njema.
Amina.
Unategemea kufungua kanisa, tunategemea siku moja kwenda kukusimia kwenye kanisa.
Amina.
Kama huna mawasiliano, mawasiliano yanabeba taarifa, information, si ndio?
Amina. Amina.
Kama huna mawasiliano sahihi na mahali unapokwenda kuanzisha taasisi hiyo, huduma hiyo, tegemea kushindwa wakati wote.
Kabisa.
Tegemea kushindwa wakati wote. Hata Yesu anauona ule mji alafu anaulilia. Hebu angalia watu wanaliliwa na Kristo na Mungu mwenyewe aliwaumba kwa kiwango gani wanapokosa mawasiliano. Anasema laiti kama ungalijua ya kupasayo amani, sio?
Amina.
Lakini sasa kwa sababu huna taarifa za kutosha, na ndio maana unabaki hapo unalia, huna taarifa za kutosha.
Amina.
Unabaki sehemu fulani unalia tu hapo, hakuna njia nyingine ambayo unaweza kufika mahali ikakutoa kwenda kwenye sehemu muhimu.
Kabisa.
Kuna watu walipoteza kwenye Biblia nyuma kukosa mawasiliano sahihi.
Amen. Amen.
Power of communication au nguvu ya mawasiliano imebeba vitu vingi sana, na ukipata unafanyika mtu bora sana.
Amen. Kabisa.
Umewahi kusoma habari ya mwana mpotevu?
Ndio.
Hivi nikuulize swali, yule mwana mpotevu angekuwa na taarifa kamili za kule alipokuwa anataka kwenda kwenye nchi ya mbali, unafikiri angefilisika?
Amen. Asingefilisika,
Kwa nini alifilisika?
kwa sababu hakuwa na taarifa na akaenda bila tahadhari.
Hakuwa na taarifa na akaenda bila tahadhari. Hebu tuwaambie ndugu zetu, ni maelfu, ni watu wangapi ambao hawana taarifa leo wanalia?
Amen. Ni wengi mno.
Hivi ni kweli ajira hazipo? Tunakubaliana?
Ni kweli.
Ni kweli. Kazi zipo hazipo?
Kazi zipo.
Inakuwaje kijana wa kanisa leo hii anakuwa maskini? Kwa nini Wakristo wanakuwa maskini unadhani?
Nadhani ni ufahamu,
Ambao unaposema ufahamu, maana yake mtu akiwa na ufahamu amekuwa tajiri wa kupata mawasiliano.
ni nguvu ya mawasiliano kabisa.
Sasa hii inahitaji maombezi kweli?
Hii haihitaji maombezi, inahitaji neno kabisa.
Inahitaji neno.
Yohana 17:17 inasemaje? Kama nitaje neno. Twende hapo kwa sababu hii ni saa ya urejesho, na urejesho tafsiri yake ni kumtoa mtu kwenye mashimo.
Amina.
Na mtu atoke kwenye mabonde, mtu atoke kwenye mito, mtu atoke mahali pa chini.
Amen.
Anasemaje hapa?
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli.
Uwatakase. Yesu anamwambia Mungu baba yake, naomba uwatakase kwa ile kweli, na neno lako ndio nini?
Kweli.
Hebu
Neno lako ndilo kweli.
toka hapo.
Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni,
Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni,
nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Maki Yesu Kristo hakutumwa hivyo hivyo kuja hapa ulimwenguni, kuja hapa duniani pasipo information kutoka kwa nani? Kwa Mungu aliyemtuma.
Kwa Mungu. Amina.
Sio?
Amina.
Wana wa Israeli wasingetoka kwenye utumwa. Yaani unapokosa mawasiliano, nimesema unakuwa mtumwa wa eneo fulani.
Unakuwa mtumwa. Amina.
Ngoja nikwambie kitu. Kitabu kile cha Mwanzo sura 15 na ule mstari wa 13.
Amen. Amen.
Wata display tu kule, hatutaje kusoma. Mungu anasema na nani? Na Ibrahim, rafiki yake sana.
Amen. Amina.
Anamwambia hakika uzao wako utakuwa utumwani, kwa sababu nataka nikubariki wewe. Uzao wako utakuwa utumwani.
Amina.
Na kwa kuwa uzao wako utakuwa utumwani, anasema watakaa miaka 400. Watakaposhinda hiyo vita ukaa miaka 400, anasema watarudi wakiwa na mali mingi sana. Hawatakuwa watupu kwenye maisha yao. Lakini sharti namba moja, lazima waingie kwenye mateso.
Amina.
Uzao unatoka wa Ibrahim kupitia Yakobo, na wanakwenda utumwani kupitia Yusufu.
Amina. Amina.
Wanakaa utumwani kwa muda wa miaka mingapi?
430
Miaka 400 na 30.
na 30.
Na jana nilisema kama ulikuwa kwenye session, tukasema miaka 30 ilikuwa ni miaka ya ukuhani, yaani miaka ya nishati ya kuwatoa wana wa Israeli, ambaye Yesu Kristo yeye aliishi miaka 30 kwenye dunia, inaitwa miaka ya ukuhani.
Amina. Amen.
Alafu miaka 3 ilikuwa ni miaka ya injili na kazi ya ufalme wa Mungu aliyotuma.
Amen.
Kwa hiyo sasa Biblia yako inasema kwenye kitabu cha Kutoka, kama sijakosea pale, Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 10, Mungu anasema na Musa, anasema nimesikia. Kuna neno pale nimesikia, si ndivyo?
Amina.
Maana kuna mawasiliano yapo, nimesikia kilio cha nani?
Cha watu wangu Israeli.
Hebu 3:10, 3:7 mstari 7 kuanzia mstari wa 5 anasemaje?
Naye akasema, usikaribie hapa.
Anza sura ya 3, si ndivyo?
Ndio.
Ule mstari, anza mstari wa kwanza tupate mantiki, kwa sababu tunaongea na maelfu hapa na tunaona comment nyingi mno hapa zipo.
Amen.
Yes, a lot of comments. Mungu awabariki sana mnatufuatilia kwenye mtandao. Anasemaje?
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian.
Tuanze mstari wa ngapi wa kwanza, sio?
Ehe.
Kutoka display, Kutoka 3 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10 au wa 7 tutafikia pale. Anasemaje?
Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu, hata Horebu.
Akafika mpaka mlima wa Mungu,
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti.
Ndio. Ndio.
Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakiteketei,
Kijiti hakiteketei.
hakikuteketea.
Ndio.
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa,
Anasema nitageuka sasa ili nione maono haya makubwa,
na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katika kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo usimamapo ni nchi takatifu.
Usikaribie hapa. Nchi takatifu.
Takatifu.
Hapo hapo ni Horebu.
Yehorebwe.
Twende.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
Ndio.
Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Aliogopa kumwangalia nani?
Mungu.
Unaanza unaona communication zinaanza pale, nguvu ya nini ya mawasiliano.
Amina.
Mungu anamtambulisha Musa, anamwambia hivi, Mimi ni Mungu wa mababa zako, anasema Ibrahim, Isaka na nani?
Na Yakobo.
Na Yakobo.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu
Bwana akasema nini? Mimi nimeyaona mateso ya watu wangu
walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao.
Hii ndio point hapa. Nami nimekisikia kilio chao.
Kilio chao.
Kwa hata majibu ya maombi yetu kwa Mungu yanahitaji sana mawasiliano yaliyo sahihi.
Amina. Amen.
Nirudie hapa tuelewane vizuri.
Amina.
Kwa nini hatupokei kwenye prayer zetu? Kwa sababu we don't have proper communication.
Amen. Hatuna mawasiliano sahihi.
Tunaelewana vizuri hapo?
Amina.
Kwa hiyo tunakosa mawasiliano sahihi.
Amina.
Ndio maana Yesu akasema kujua umuhimu wa mawasiliano, nguvu ya mawasiliano.
Amen.
Ukisoma tena Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 26, Yesu anajua tena, anasema mimi sitakuacha ninyi mkiwa kiwa, mimi ni pasa tu niondoke, lakini sitawaacha ninyi mkakosa communication kufikia kwenye nini?
Yatima. Amina.
Kwenye hatima zenu. Anawaambiaje pale Yohana 14:26?
26 inasema hivi. Lakini huyo msaidizi, hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho wa kweli, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Huyo Roho wa kweli atawakumbusha, atawaambia, atawasiliana na ninyi. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Jumapili nafikiri tunasoma inaitwa nguvu, ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa moja ya kazi leo kidogo najaribu kugusia hapa. Mafanikio yapo lakini yamefichwa kama podo sehemu fulani.
Amina.
Lakini yana kanuni zake. Na moja ya kanuni kuu ni kupata mawasiliano yaliyo sahihi. Si ndivyo?
Amina.
Yaliyo nini?
Yaliyo sahihi.
Sahihi. Ukikosa mawasiliano yaliyo sahihi ni unafika mahali unapoteza hatima yako, au hatima yako haiwezi kuwa bora sana kwenye maisha yako. Hebu angalia hapa, mimi napenda sana kuwa na authorities. Mamlaka ya neno ni muhimu sana unapoeleza.
Mamlaka. Amina.
Kwa sababu tunaweza kuona sasa kama ndivyo ilivyo. Tunagundua kwamba watu wengi wamepotea kwa sababu ya mawasiliano, kutokuwa na mawasiliano sahihi.
Amina.
Utakuta ujenzi wa kanisa uendi vizuri. Maana yake vijana hawana mawasiliano sahihi.
Amina.
Idara ya vijana, idara ya mama hawana mawasiliano yaliyo sahihi.
Amina.
Si ndivyo?
Amina.
Praise team hawana mawasiliano yaliyo sahihi. Kwa hiyo ili mwili wa Kristo uweze kujengwa, panahitaji nguvu sana kubwa ya mawasiliano. Sio basi mawasiliano yaliyo sahihi.
Amen.
Ukienda kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 31 utaangalia pale ule mstari wa 19, kuna mambo ya muhimu pale. Tutaruka baadhi ya vitu vya muhimu. Kwenye maisha unaweza ukaanza vizuri sana, lakini ghafla unashangaa unaharibu. Kuna watu walianza vizuri kuweza kwenye maisha ya wokovu au kwenye malezi ya familia, lakini wamemaliza kuwa walevi wabaya, wamemaliza kuwa maskini wabaya.
Amina.
Ni kwa sababu wamekosa mawasiliano ya kutosha kwa ajili ya kuwaongoza wao kwenda kwenye hatima.
Amen.
Kumbuka, kila hatima ya mtu yoyote ile iko mikononi mwa Mungu aliye hai, si ndivyo?
Amen. Amina.
Hebu angalia Mwanzo 31 inasemaje?
31.
Wakati unasoma, unapokaidi sauti, unapokaidi mawasiliano yaliyo bora, unafanyika kuwa mtu anayepoteza vitu vingi sana. Anasemaje pale 31:9? 19, sorry.
19 inasema, basi Labani alikuwa amekwenda kuwakata manyoya ya kondoo zake, na Raheli akaviiba vinyago vya babaye.
Nikasema mawasiliano yoyote lazima yawe na mlango wa kuingilia.
Amina.
Mawasiliano tunasikia sauti kupitia nini?
Wasikie.
Masikio, sio? Hasa kwenye spiritual level, kwenye ulimwengu wa kiroho, chochote ambacho mtu unamwona anakiishi, anakifanya ni matokeo ya mawasiliano ambayo ameyapata.
Amen. Amina.
Tunaelewa?
Amina.
Na mawasiliano yanabeba ulimwengu wa imani. Hata nasema huyu nani, Labani, mzee Labani alipokuwa amekwenda kukata nini manyoya, binti yake akafanyaje?
Akaiba vinyago vya babake.
Akaiba vinyago vya nani?
Vya babake.
Ushirikina, uchawi. Akaiba.
Kwa hiyo leo hii unashangaa, leo hii watu wanaishi nyuma ya maisha ya wazazi wao kwa sababu bado hawajajua kwamba wapo kwenye mfumo, kwenye communication, kwenye channel of communication.
Amen.
Hebu angalia pia, turuke hapo tuende pale kwenye Maombolezo, Maombolezo 5:7. Hebu angalia hapa Maombolezo 5:7. Utakuta pale twende kwenye communication. Please display pale watu waone pale. Maombolezo ya 5 mstari wa 7. Kuna vitu vya msingi utaanza kuona pale. Mawasiliano yawe katika siri, yawe ya wazi, yanabeba umaana fulani kwenye maisha ya mtu.
Amina.
Nasemaje?
5 mstari wa 7. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Baba zetu wametenda dhambi na hata hivi leo hawapo. Sisi tumeyachukua nini?
Maovu yao.
Tumeyachukua maovu yao.
Amen.
Maovu nyuma ya communication.
Amina.
Mawasiliano. Umegundua kitu hapo?
Amina.
Nyuma ya nini?
Ya mawasiliano.
Kwa mawasiliano yao ya siri, yasiyo na siri, lazima yapite kwenye mlango.
Amina.
Doors of contact.
Amina.
Lazima pawe na mlango wa nini?
Wa mawasiliano.
Tunaposema mlango wa mawasiliano au mahusiano kati ya lango fulani, kuna lango la kusikia, sawa?
Amina.
Lango la mguso, kuna lango la hisia. Mtu anaona amekaa hivi, amekasirika kabisa, fulani amenikera sana, anaishi kwenye ile eneo, anabaki hapo hapo.
Amina.
Baada ya kuanza kupambana na vita vya maisha yake, anabaki kwa sababu amesikia habari za kukwazwa, amesikia habari za, kwa mfano, vita vya Daudi na Goliath vilikuwa ni vita vya mawasiliano.
Amina.
Vita vya nini? Vya mawasiliano.
Mawasiliano.
Daudi akamwinukia Goliath, akamwambia tena, wewe nitakupiga kwa jiwe tu na hiyo nyama, hiyo nini? Anasema kwa kuwa umelitukana nini taifa la Mungu. Jamaa anasema, Goliath anamwambia nitakukamata alafu mwili wako nitarusha nini ndege wa nini?
Wa angani.
Hebu angalia kebei hizo. Kwa namna gani umefika kiwango umejeruhiwa. Kwa hiyo tunaweza kuona mwanangu, watu wengi leo wamejeruhiwa nyuma ya mawasiliano, si ndivyo?
Amina.
Tumewapa nafasi watu wa comment pale waseme, je, mawasiliano gani waliopata ya mwanzo kabisa yakawaathiri maisha yao.
Amen.
Tunaongea hapa, kuna mtu bado anaumia nyuma ya mawasiliano au taarifa zisizo sahihi.
Amen.
Amefungiwa kwenye chemba fulani kwa sababu amepata taarifa ambazo sio sahihi, zinamfanya aendelee kuumia sehemu fulani.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa huyu Laban na yeye anakwenda kukata nani, unashangaa hapa mwana anaiba. Kwa kawaida kwa hivi, unapopata mawasiliano yasiyo sahihi ndani ya moyo wako au kwenye ile nafsi, panatengeneza kitu kinachoitwa kiburi au rigid. Ni kitu ambacho kimevilia.
Amen.
Wewe unaamini kabisa unachukiwa, lakini huchukiwi. Mawasiliano, hebu angalia binti anayechelewa kuolewa mpaka miaka 30 40. Sio kwamba hapendwi. Kijana ambaye muoga kuoa. Sawa, ni kwa sababu gani?
Amen.
Kuna taarifa zilipata habari za ndoa. Anasema, ukioa ndoa bwana. Au hujawahi kupata taarifa kama hizo?
Taarifa hizo zipo.
Uliambiwa nini kwa mfano?
Mimi nilisimuliwa matukio ambayo ndani yake yamebeba ubaya. Kwa hiyo nikawa muoga.
Ukawa ni muoga.
Nikawa muoga kabisa. Na uoga ule ulinichukua muda sana. Mpaka nije kuamini kwamba sio hayamkuti kila mtu. Na hata kama yakija ni changamoto za kawaida. Kwa hiyo unapaswa tu kuwa na mawasiliano mazuri na muhusika wako. Mtaishi vizuri kabisa.
Kabisa. Kwa hiyo kumbe ndio jinsi ilivyo.
Ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo unaamini kabisa mawasiliano ni tiba.
Ni tiba.
Mawasiliano ni dawa.
Kabisa.
Ndugu mtazamaji wetu wa kipindi kizuri cha Saa ya Urejesho, bado unayo nafasi ya kusema unatufuatilia kutokea kwa wapi, na ndicho kipindi ambacho kimebeba umaana. Leo tumekuja tena kujadiliana kwa habari ya power of communication, kwa maana ya nguvu ya mawasiliano. Nami nikuulize wewe hapo, mawasiliano yamekuathiri kwa kiwango kipi? Unaweza kushare somo hili, litakusaidia sana. Lakini baadaye tutakuja kuweza kuangalia mlango wa mawasiliano. Ulipowacha wazi, mawasiliano yakajeruhi moyo wako, yakajeruhi nafsi yako, na hata sasa huwezi kusimama tena, na hata sasa unajikuta kwamba huwezi kuoa au huwezi kuolewa, na huwezi kufanya biashara kubwa, Hauwezi kufanya huduma kwa sababu ulisikia kuwa mchungaji, kuwa mtumishi ni adhabu kubwa sana. Kwa hiyo ukafika mahali ukaamua uanze kufanya maisha mengine. Unajua kuna mtu anaitwa alikimbia wito wa Mungu. Communication alimwambia nani? Mnamfahamu ule?
Yona.
Aha, safi sana. Yona alikimbia taarifa kwa sababu mawasiliano ni taarifa, information.
Amen.
Si ndivyo?
Amen.
Ni data for information.
Amen.
Kwa hiyo sasa akakimbia, na Mungu alimuonesha kwamba wewe bado nakuhitaji, utanitumikia. Wajibu ambao nimekubeba, nimekupa, lazima uwajibike kwenye ile eneo.
Amen.
Kwa hiyo unajikuta mtu anawajibika nyuma ya mawasiliano, failure of communication. Unaweza kuona huyu mtoto alichukua vinyago vya baba yake, mlango kaingia pale, magonjwa kaingia pale, kusimamishwa nyuma ya maisha ya ndoa ikawa hapo. Huyu Raheli unaweza kuona?
Amina.
Unaweza kuona?
Amina.
Mambo yakawa ni magumu sana kabisa, I'm telling you. Na ikafika mahali yeye hakuweza kupata uzao ulio bora kwa sababu ya vinyago. Twende mstari wa 22, unaweza kuona ni uongo wa mawasiliano hayo, kwa sababu amefika mahali amefanya uovu afu anajibu vingine vibaya. Hebu angalia mstari wa 22 mpaka 23 hapo hapo Mwanzo 31. Nini kinaendelea hapo 31 Mwanzo? Utagundua hapa kuna mambo ambayo yapo watu wanayapitia leo nyuma ya mlango tu mbaya. Nini kinaendelea pale?
Mstari wa 22.
22 mpaka 23 anasemaje?
Hata siku ya tatu Labani akamwambia Yakobo, akamwambia ya kwamba Yakobo amekimbia. Akatoa ndugu zake pamoja naye, akamfuata mwendo wa siku 7, akampata katika mlima wa Gileadi. Mungu akamjia Labani Mshami kutoka katika ndoto ya usiku, katika mwamba, akamwambia, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari.
Ndio, ujihadhari.
Ujihadhari.
Mstari wa 20 ngapi huo?
Wa 24.
Twende mstari wa 30.
30 anasema, basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako. Mbona basi umeiba na miungu yangu?
Unaweza kuona communication. Kwa hiyo aliiba miungu ya nyumba yake nani?
Binti yake.
Ni mke wa nani?
Mke wa Yakobo.
Unaweza kuona?
Amina.
Tukasema kwamba mawasiliano mabaya, sawa, lazima yapite kwenye mlango, inaitwa door of contact.
Amen, Amen.
Yaani ukimwona mtu leo hii ameathiriwa na mafanikio, ameathiriwa na magonjwa, kuna mlango ameruhusu. Nikasema ukimwona mtu anaingia kwenye uzinzi, nilisema pale, kwenye ulevi, kwenye hali ya kupoteza vitu, ujue kuna mlango ameufungua, na ule mlango ukaingiza taarifa, na taarifa zilizopita katika mlango, uweza mlango wa kuona au mlango wa kusikia, mlango wote ule, unajikuta ghafla moyo na nafsi unatoa tafsiri kwamba wewe huwezi kufanya hiki. Kwa watu wengi leo unaoona ni matokeo ya kusikia au ya mawasiliano nyuma ya milango ya hiyo mawasiliano. Kwa hiyo sasa mlango wa mawasiliano usipokaa, usipoulinda huo mlango wa taarifa kadhaa wa kadhaa zisipite hapo, unajikuta kila taarifa zinapita kwako. Unakuwa leo mzabibu mwitu, kesho unakuwa nini? Mmea ulio sahihi. Ndipo pale Mungu anasema kwenye Ufunuo, anasema basi ni bora ukawa baridi au moto kuliko ukawa vuguvugu, maana utatapikwa.
Amina.
Kwa hiyo door of contact ni mlango kabisa. Yaani mtu ameshikilia, umenisema ameshikilia, mimi bwana siwezi kufanya hivi kwa sababu nimesikia ukifanya hivi utapotea. Kwa amebaki kwenye ile eneo lile lile ambalo la aibu, eneo lile lile la mateso, eneo lile la kushindwa kwenye maisha yake. Kuna pointi moja nilikuwa nimeieleza, nikasema mtu unaweza kuanza vizuri kwenye ndoa, kwa mfano kwenye ndoa yenu au watu tuliooa tayari.
Amina.
Tunaweza kuanza vizuri kwenye ndoa zetu kwa kuishi pamoja na kuaminiana.
Amina.
Inawezekana kabisa, ndio?
Amina.
Na hiyo kwa sababu ya mlango wa nini? Wa mawasiliano.
Wa mawasiliano.
Ndoa zinaanza kuwa ngumu. Leo watu wanaachana kweli.
Amina.
Wanapeana talaka ovyo ovyo. Mlango wa mawasiliano. Yaani kuna Kuna rafiki yangu mmoja sasa hivi kwenye hatua, kwenye mazingira magumu sana ya maisha yake ya huduma, sawa, na biashara. Rafiki yangu mmoja hivi alifika mahali tu akichati kwenye simu na rafiki yake. Lakini yule rafiki, hebu angalia, alikuwa anachati na mtu aliyosoma naye chuo. Huyu ni mwanaume ambaye ameoa, anachati na dada aliyosoma naye chuo ambaye na yeye pia yupo kazini, ameajiriwa, yuko somewhere. Message moja tu ikaja ikasema, rafiki yangu, nina furaha sana kukusikia maendeleo yako. Dada anamtumia nani? Ile message ikaonwa na nani? Na mke wake. Mpaka hivi leo ndoa imevunjika. Message hii
moja.
Azama haiwezekani mtu akupe aseme huyu ni rafiki yako. Mnafahamiana. Sasa kufahamiana kuna dhambi, mnafahamiana. Mmeanza mbali. Unaweza kuona message moja tu kwamba ya rafiki yangu.
Ndio imevunjika.
Umesikia? Mpendwa wangu, ikaharibu hiyo ndoa. Je, kampuni ngapi zimeharibika nyuma ya taarifa mbaya?
Ni nyingi.
Ndoa ngapi leo zimeharibika nyuma ya taarifa mbaya?
Ni nyingi.
Kwa unaweza kuona mawasiliano ni ya thamani sana, lakini unahitaji sana kuwa aware na mlango wa hayo mawasiliano.
Amina.
Umesikia nini? Umeona nini?
Nini?
Unafanya nini? Unachukua nini? Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sasa chochote ambacho kinachoathiri ufahamu wako, unaelewa vizuri?
Amina.
Ni failure of interpretation.
Amina. Kushindwa kwa kukosekana kwa tafsiri.
Tafsiri.
Amina.
Tafsiri mbaya zinatengeneza kinyago kwenye ubongo wako.
Amina.
Kwa hiyo kuna watu leo wanawachukia wenzao kwa sababu tu ya taarifa alizopata. Kwamba fulani, yule jamaa yule simu, oh, yule ni mwanga, yule ni Freemason yule. Kwa hiyo leo umekosa love nzuri, upendo mzuri kwa watu.
Amina.
Ni kwa sababu ya huyu anayekukatalia wewe amepokea taarifa mbaya.
Kabisa.
Kwa hiyo nirudie hapo unielewe.
Amen.
Failure of interpretation kwenye ubongo wa mtu, kwenye ufahamu wa mtu.
Amina.
Unajenga kinyago.
Amen.
Kwa hiyo muda wote anaabudu, anajua huyu hapa sio mwaminifu tena, mwenzangu sio mwaminifu tena. Hapana, hii hapana. Kwa hiyo ni kinyago kabisa.
Kabisa.
Anashinda. Mimi siwezi kumwamini mtu yoyote. Kwa sababu moyo wake umejeruhiwa.
Kabisa. Anaona watu wote wabaya.
Watu hujasikia mtu anakuambia, hujasikia anakuambia wanaume wote ni mbwa.
Wanasema sana.
Na sio kwamba ni mbwa kwa sababu yeye aliwahi kutendwa.
Kabisa.
Misinterpretation of communication kati ya yeye na partner wake ikasababisha kujenga kinyago kwenye kichwa chake. Na hatimaye akaanza kuona wanaume wote au wanawake wote ni mbwa. Kwa hiyo watu wako makanisani kwa sababu saa ya urejesho.
Amen.
Biblia inasema kwenye Isaya 42 mstari wa 18 mpaka mstari wa 22, 41 sorry.
Amen.
Biblia inasema kwamba 42 anasema watu wangu wamenaswa kwenye matope na wamekuwa magerezani. Alafu anasema je, ni nani? Ni 42. Hebu soma tuangalie pale. Nimesema hivi, taarifa zote mbovu zinatengeneza kinyago ndani ya ubongo wako. Naongea na mtu mmoja hapa ananifuatilia. Kuna mtu amefika mahali amekosa kuruhusu utendaji wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yake kwa sababu ya kinyago kilichopo kwenye ubongo wake. Isaya 42 mstari wa 18 mpaka 22.
42:18. Inasema, sikilizeni enyi viziwi.
Sikilizeni enyi viziwi.
Tazameni enyi vipofu, mpate kuona.
Ndio.
Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu? Au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni.
Hapo.
Yaani unaongea na mtu mmoja hapa anatufuatilia, unaona mambo, unaona mitaji, unaona fursa, lakini ndani yako unaambiwa, unasikia sauti bado majira yake, unasikia huu si wakati wake, unasikia bwana huu si muda, si ndivyo?
Amina.
Kwa nikasema taarifa zozote ambazo hazijabeba umaana ndani ya mtu ni nini? Ni kinyago. Yaani jambo lolote ambalo linakutesa kwenye maisha yako, umekosa taarifa zake zilizo sahihi. Hebu Mungu akupe nafasi ya kupokea taarifa zilizo sahihi. Umekosa taarifa zake zilizo nini? Zilizo sahihi.
Amen.
Unapokosa kupata mawasiliano sahihi, unafika mahali unakuwa mgonjwa. Watu wengi leo wamepoteza maisha kwa sababu wamekosa taarifa zilizo sahihi.
Amina.
Watu wengi leo ndoa zao zimekuwa za ovyo, yaani hazina furaha kwa sababu wamekosa taarifa zilizo sahihi zinazohusu ndoa. Watu wengi leo huduma zimekuwa ni mbaya. Huduma si kuhubiri injili tu, kuhubiri na kufundisha watu. Unaweza kuwa na ujumbe mzuri sana, nielewa vizuri,
Kabisa.
na watu wakaandika vizuri, lakini mabadiliko hayapo kwenye maisha yao. Jibu ni moja tu, wamekosa proper channel of communication.
Chaneli nzuri ya mawasiliano.
Manake lazima ufike mahali umfikie mtu, abadilishwe huyo mtu, na yeye awe mwalimu kubadilisha wengine.
Amen. Amen.
Ndio maana Yesu akasema kwenye Mathayo display pale ile sura ya 5 mstari wa 13 na mstari ule wa 14, anasema ninyi ni chumvi.
Amen.
Anawaambia wanafunzi, ninyi ni chumvi ya dunia na alafu ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Amen.
Maanake tafsiri yake anawajenga kwamba ninyi si watu wa kawaida, bali ni watu ambao wa thamani sana. Ili muweze kuwapata watu wa thamani, ninyi mnahitajika kufanyika kuwa ladha. Kwa hiyo mawasiliano mazuri ni ladha. Kwa nikasema chochote ambacho kimeharibu mawasiliano bora inajenga nini? Kinyago kwenye maisha ya mtu. Kwa mfano, kuna mtu anaitwa Samueli. Yes. Alimwambia Sauli kwenye Samueli wa kwanza sura ile ya 15 na ule mstari wa 23, ukisoma vizuri pale display kule, Samueli wa kwanza sura 15 ule mstari wa 23. Kuna maagizo pale alimweleza, lakini tutarudi nyuma kidogo, tutaanzia mstari ule wa 20, tutaanzia ule mstari wa 18, tuanzia pale kwa utaratibu kabisa tusome.
Samueli wa kwanza 15 mstari wa 18. Inasema, kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale wa Amaleki wenye dhambi.
Rudia tena hapo.
Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa.
Hizi ni story ambazo Samuel anamwambia nani?
Anamwambia Sauli, enenda ukawaangamize kabisa wale wa Amaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia.
Ndio. Wenye dhambi. Taarifa nzuri kabisa hizo.
Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana?
Hukuitii
Sauti ya Bwana. Bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki.
Anabishana kinyago. Umegundua hichi kitu?
Amina.
Sauli anabishana nani?
Anabishana na Sauli. Na anabishana na Samueli.
Na Samueli. Kwamba mimi nilikupa taarifa za kutosha, uende ukaangamize hao wenye dhambi, lakini wewe hujafanya hivyo. Badala yake umemchukua nani? Mfalme nani?
Agagi. Umemleta.
Umemleta. Anamwambia umefanya kosa. Maana ni hivi, jibu la haraka. Nikasema failure of communication Sawa, ni ujenzi wa kinyago kwenye maisha ya mtu. Chochote ambacho huna taarifa nacho ni mlima mkubwa sana.
Amina.
Narudia, chochote, yani kabla hujakimbilia kuombewa, hujakimbilia kuombewa, unaweza ukapata nafasi ya kutabiriwa, nabii akakuona kabisa, nikakuona nikasema pale maisha yako, lakini unahitaji kuwa na taarifa, kwa sababu ili jambo hili toke, lazima uwe na taarifa ya hicho ambacho umeoneshwa na umeambiwa.
Amina. Amina.
Tatu, umesikia.
Amina.
Kwa hiyo unaweza kuwa jamaa anapobishana nani?
Na nabii.
Na nabii. Hebu endelea pale, nini inaendelea?
Anasema hivi. Sauli akamwambia Samueli, hakika nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki. Tena nimewaangamiza wa Amaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako.
Hebu rudia Anamfundisha nabii, anamwambia Sauli akamwambia Samueli,
Hakika nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki. Tena nimewaangamiza wa Amaleki kabisa.
Akawaangamiza Waamaleki wote.
Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
Kwa hiyo unaweza kuwa nikasema mawasiliano yanatafuta mlango do.
Amina.
Mawasiliano yaliyo mema yanatengeneza nafsi yako kuwa na amani, na nafsi ikiwa kushakuwa na amani, mwili wako unachangamka, ubongo wako, fahamu zako zinakuwa fahamu za furaha.
Amina. Amina.
Tunaelewa vizuri hapo?
Amina.
Kwa hiyo umepokea nini? Ulichokipokea ndicho unachokitoa kwa watu. Sasa endelea pale, anasema kama mstari wa 15 wa 23 anasemaje?
Asema, angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu,
Kutii, kwani kutii ni bora kuliko dhabihu.
Na kusikia kuliko mafuta ya beberu, kwani kuasi
Ni kama nini?
Ni kama dhambi ya uchawi, Na ukaidi, yani rebellion, ni kama ukafiri na vinyago.
Endelea pale. Ndio point hiyo. Ni kama ukafiri na nini?
Na vinyago.
Kwa hiyo ukimwona kijana mtumishi wa Mungu mahali popote unapomwona mtu anakuwa ni kaidi, kaidi. Chochote ambacho unachokikaidi kwenye maisha yako huna taarifa nacho. Right, kama ungekuwa na taarifa nacho usingekuwa kaidi. Hatuongozi chache tu na watu wengi, tunaongoza chache kuwa na watu walio bora sahihi kwa Mungu, watu ambao vinyago vinaweza vikaharibiwa ndani yao. Haleluya. Kinyago ni roho kabisa inaishi, kwa sababu ya kukosa tafsiri sahihi ya maisha ulionayo, ya jambo unalolifanya, kazi unayoifanya, kinyago kinakwenda kinakamata kwenye ulimwengu wako, kisha shika hivi. Ni maisha sahihi kabisa na mema. Hebu angalia pale kitabu kile cha Samueli hiyo hiyo, au ni Mwanzo, sorry. Mwanzo, nakumbuka ni Mwanzo 38 pale. Ule mstari wa 13 na 15. Mwanzo, angalia pale.
Inasema, huyo Tamari akapewa habari kusema, mkweo anakwenda Timna.
Alipewa habari Tamari, mkuu wake anakwenda wapi?
Timna. Akate manyoya ya kondoo zake. Basi akavua nguo za ujana wake, akajivika utaji, akajifunikiza uso, akakaa mlangoni pa Enaimu, karibu na njia ya kuendelea Timna. Maana aliona ya kwamba Shela amekuwa mtu mzima, wala hakuozwa awe mkwewe, awe mkewe. Yuda alipomwona alimdhania kuwa ni kahaba, maana amejifunikiza uso. Akageuka kando ya njia, akasema, niruhusu niingie kwako.
Unasikia? Yuda huyo mwenye ahadi nyingi za kiungu.
Maana hukujua Amina.
Unaweza kuona?
Amina.
Hana taarifa kwamba kuna mtu anakwenda kumzuia sehemu ili amwangushe. Hebu nikuulize swali, ni wangapi leo hii Wanapita kwenye jangwa zito sana la maisha nyuma ya kutokupata taarifa kamili?
Wengi sana.
Haleluya.
Ni wengi mno.
Ndugu watazamaji wetu, kipindi chetu muda si mrefu kinakwenda kuwa ni mwisho, kipindi cha Saa ya Urejesho. Lakini ningetamani kusikia ni kwa kiwango gani mawasiliano yamekumislead wewe, yani communication has misleaded you,
Kwa mawasiliano yamekuongoza vibaya.
kiwango ambacho umefika mahali unaanza kujilaumu, kwa sababu hutaweza kuombewa mpaka utakapoanza kujijua, utakapojua ni aina gani ya kinyago kinachokutesa kwenye maisha yako. Hasira ni kinyago, umekosa taarifa kamili, una hasira sasa. Lakini kiburi ni kinyago kikubwa. Kiburi maanake ni kinyume cha kutokusikia, kinyume cha kusikia, kutokusikia. Ufanyi lile ambalo unapaswa kufanya. Ndio maana nikasema, je, ni watu wangapi leo wanaishi nyuma ya maisha magumu kwa sababu wamekosa mawasiliano? Tuwasaidie kama wana swali, na kama una swali lolote mwanangu, jua hili nguvu ya mawasiliano ilivyoweza kuathiri watu na kutengeneza maisha magumu kwa watu.
Amina. Amina.
Umenielewa kwa kiwango gani?
Baba, nimekuelewa kwa kiwango kikubwa. Moja kati ya vitu ambavyo uliuliza mwanzo, ukasema kwa sababu watu mahusiano, amini mawasiliano kuna muda yanawapeleka kwenye mtazamo hasi na yanawaharibia. Je, tufanyeje? Nikapata wazo moja kwamba ni vizuri sana mtu awe makini hasa kwenye kuchagua nini cha kusikia.
Yes.
Asipende kusikia kila kitu, kwa sababu kuna kingine atakapokisikia tu kama mawasiliano kitamjenga vibaya. Na kikisha mjenga vibaya automatically kinamharibia.
Mfano wa ile, nimesema mfano wa ile ndoa ambao walifunga ndoa yao vizuri kabisa na wakaaminiana sana, lakini tu alipoona message
Tayari
akapelekwa kwenye hisia, hisia ikampeleka ikamjengea kinyago ndani, hakumwamini tena mume wake.
Na ikampa tafsiri ambayo sio, misinterpretation wanasema.
Sio
Kwa lile neno mpendwa au rafiki yangu mpendwa, akalimisinterpret, likampa mawasiliano yasiyo sahihi, kavunja ndoa.
Kabisa kavunja ndoa,
Na nahisi baada ya investigation alikuja kugundua alifanya makosa.
alifanya makosa. Hasa anarudi vipi?
Inakuwa ngumu.
Ni ngumu sana. Kwa hiyo tuseme hivi, tunapaswa kujihadhari kwa viwango vikubwa sana na vinyago, kwa sababu kinyago kinakwenda kuathiri nafsi au moyo wa mtu.
Amina. Kabisa.
Na hakikisha kaa hicho kinyago, nimesema ule hali ya ugumu, hali ya kutotaka kusikia tena.
Amen. Amen.
Ingekuwa ni ugonjwa ambao unafahamika leo, hata ungeenda kupigwa sindano 5 hauwezi kusikia. Unajua vijana wengi leo hawezi kufanyika kuwa baba wazuri.
Kabisa.
Mabinti wengi leo hawezi kufanyika kuwa mama wazuri kwa sababu ya vinyago ndani ya nini, ya mioyo yao.
Kabisa. Kabisa.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Chochote ambacho huna taarifa nacho usifanye. Ndugu mtazamaji wangu, chochote ambacho huna taarifa nacho, huna taarifa na huduma, acha. Unajua unaweza ukawa na huduma, ukaitwa mchungaji, lakini huna taarifa ya uchungaji. Unaweza kusikia mtu afika mahali anasema nilianza na washirika 80, sasa hivi na washirika 10.
Na leo nimepata taarifa moja baba. Mahali fulani sitopataja.
Usitaje.
Naambiwa watu saizi kanisani wanaenda 15. 15.
Church.
Kutoka Jumapili watu 100 wakishuka 90, 120. Miaka 2015. Hiyo miaka 2015.
Sasa hivi ni 15.
Leo 15. Ibada ya katikati ya wiki 4.
Wanafikiri ni nini kimesababisha haya mambo?
Mawasiliano.
Mawasiliano.
Kabisa.
Maana inawezekana tunaposema mawasiliano, nimesema hivi kwa lazima tuwe na proper channel.
Kabisa.
Vyanzo vilivyo sahihi, njia sahihi, na wapokeaji wawe sahihi.
Kabisa.
Biashara yako iweze kuwa sawa, chanzo cha biashara yako iwe sahihi, wateja wako wawe sahihi, kwa maana walaji wako wawe sahihi, lakini patokee pao na taarifa kamili ya matokeo ya hiyo biashara unaifanya.
Kabisa.
Kwa unaweza kuona usifanye huduma, usioe, usifanye lolote bila kupata taarifa
zilizo sahihi.
Binti usiolewe bila kupata taarifa zilizo sahihi baada ya ndoa. Wewe unajua kuna kuachika, unajua kuna hasira watu
Kabisa.
Eh?
Kuachika
Kupo.
Na kuacha pia. Mtu anafika mahali anashindwa.
Anashindwa kabisa. Kwa unapokosa kushughulikia kinyago ndani ya nini?
Ya moyo.
Ya moyo wako, nimesema. Mwanaume unaweza kuwa unalia kabisa, unalia kilio kabisa. Kwani hujawahi kuona mtu amejinyonga kwa sababu tu alijibiwa vibaya na mke wake? Au hujawahi kusikia?
Nimeona na nimesikia.
Unafikiri ni nini hiyo?
Ni haya mawasiliano.
Mawasiliano.
Kafika mahali yeye kijana, yeye na mwenza akipiga simu azipokelewi. Zikipokelewa anajibiwa vibaya.
Unafikiri tufanyeje sasa tunapokwenda kumaliza hicho kipindi?
Wakati wa kumaliza kipindi kama hiki, kwanza ni lazima tukubali kuondoa vinyago vinavyojengwa na mawasiliano. Lazima tukubali kuviondoa. Kwa sababu vinyago kwa binti huyu Raheli alipokuwa amevibebelea vile vinyago, walifuatwa njiani. Kwa hiyo automatically unapokuwa na uelewa mbaya juu ya jambo, ni vizuri ukaache ufuatilie kwanza.
Unapokuwa na uelewa mbaya juu ya jambo fulani.
juu ya jambo,
Ndugu mtazamaji wangu wa kipindi cha Saa ya Urejesho, kukosa kuelewa juu ya jambo lolote kwenye maisha yako, usifanye jambo lolote, bali unahitaji kupata taarifa za kina na za kutosha. Kumbuka sisi tunaamini uponyaji nyuma ya kufundishwa neno. Na ukiwa, ngoja nikwambie, ukiwa mvivu wa kujifunza neno ambayo ndio communication, kwa vyovyote utakuwa na kinyago kwenye mioyo. Je, wewe hujaona kuna watu makanisani, kuna watu hawaandiki?
Wapo hawaandiki.
Ukifanya sensa ya ghafla ghafla, unaweza kugundua ndani ya kanisa wanaoelewa ni wachache sana.
Kabisa.
Unajua kwa nini kwenye kipindi cha Saa ya Urejesho na madhabahu ya Saa ya Urejesho, kanisa la Victory in Faith Dodoma, huwa tunasisitiza sana watu waandike? Kwa nini?
Watunze kumbukumbu.
Watunze kumbukumbu, lakini lengo ni kuondoa kinyago ndani. Unajua watu wengi wanaamini kwamba uponyaji wa kwenda kanisani ni kuombewa au kutabiriwa.
Kabisa.
Tunakubaliana?
Tunakubaliana.
Usipomtabiria
haamini kama ameguswa na Mungu.
Amen.
Unaona leo nguvu ya Mungu ilikuwa hamna.
Mwanzo tulisema imani huja kwa kusikia.
Amina.
Tena neno
la Kristo.
Uponyaji wa mtu yoyote yule, unakuja kwa kusikia neno la Kristo.
Amina,
Naongea mtu mmoja ambaye pengine ni mgonjwa, lakini umebahatika kuona chaneli hii ya Saa ya Urejesho. Chaneli nzuri sana, kipindi cha Saa ya Urejesho, lakini chaneli inaitwa Urejesho TV au Restoration TV, REHOMI TV. REHOMI TV. Inawezekana umefikia level hiyo, lakini unayo nafasi sasa ya kujua uponyaji wako haufiki kwa kuombewa. Uponyaji wa watu wengi haufiki kwa kuombewa. Uponyaji unafika, ni hili inafika mara baada ya kuguswa, kwa maana ya mawasiliano. Namba 1, nafsi ya mtu inapaswa kusikia. Nafsi ya mgonjwa inapaswa kusikia kwanza. Imani ya mgonjwa Na imani ya mtu anayeombea ni vitu muhimu sana katika uponyaji wa mtu.
Amina. Amina.
Nimesemaje?
Imani ya mtu anayeombewa na muombaji ni vitu vya muhimu sana.
Si ndivyo?
Amina. Na ni kweli.
Kwa hiyo tuwaambie washirika na marafiki zetu wote duniani, all over the world,
Amen. Amen.
kwamba advancing or disadvancing depending on the matter of communication or good communication.
Kuinuka au kutokuinuka kunatokana na swala la mawasiliano, kwamba mabaya au mazuri.
Umeelewa? Yoshua sura ya 7, twende pale mstari wa 12. Yoshua sura ya 7 12. Biblia inasema ndipo wana wa Israeli walikosa kuinuka. Yaani unapokosa tu pap kuto kupata mawasiliano sahihi au taarifa ya jambo fulani, unajikuta unakosea.
Amina. Sura ya 7 mstari 12 inasema hivi.
Wa 12 Yoshua.
Inasema ndipo sa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Wamelaaniwa.
Waliwapa nani visogo adui zao kwa sababu wamefanya nini?
Wamelaaniwa.
Wamelaaniwa. Unapokosa kuwa na good contact, mlango mzuri, good contact of communication, unaweza kukimbia mji.
Amina.
Kwani hujasikia watu wamekimbia huduma?
Nasikia.
Hujasikia?
Nimesikia.
Hujasikia mtu amemkimbia mke?
Nimesikia.
Hujasikia mtu amemkimbia mwanaume?
Nimesikia.
Kijana amesepa, amekimbia kabisa, ameacha kazi.
Kabisa.
Kwa hiyo hata wewe unataka kuajiriwa sehemu yoyote, pata taarifa za ajira hiyo. Sorry. Kuwa na taarifa za nini?
Za ajira.
Za ajira hiyo. Unataka kuwa mwalimu, kabla hujasomea, kuna watu wamesomea walimu kabisa na degree yake, lakini si mwalimu eti.
Amen.
Saizi yuko kwenye fundi welding. Kwa sababu gani alisoma walimu? Anasema yeye alishinikizwa na baba na mama. Ni kwa sababu hakuwa na taarifa kamili za nini? Za kuwa mwalimu.
Amina.
Yeye amesoma na degree ya sheria, lakini leo anafanya biashara. Ni kwa sababu gani? Kinyago kishakaa ndani, unafanyika mtu ambaye asiyefaa kwenye hii dunia. Sasa nini tufanye ili kwamba tusiwe na vinyago ndani ya mioyo yetu na nafsi zetu? Natoa majibu machache sana alafu tumalize kipindi.
Amina.
Tunasubiri ya comment mbalimbali. Kuna comment inaitwa Adari Elia, huyu ni mtumishi wa Mungu kutoka Karatu Isitoshe nafikiri. Anasema amina baba. Tuna comment mbili, lakini tunaamini watu wengi wako hapo. Tunasubiri comment ya mtu yoyote ambayo ipo. Sijui, I don't know kama ni phone yangu labda ni tunani hapo. Kama una lolote unaweza kuambia pia wanaotufuatilia kwamba umeelewa nini mpaka hapo tulipofika, kabla tujaenda kufunga kipindi naposema aina ya malango ya mawasiliano.
Amen.
Aina ya malango ya nini?
Ya mawasiliano.
Ambayo inafika mahali kiwango ambacho mtu huyu anaweza kafanyika kuwa mtu ambaye wa ovyo kwenye maisha.
Amina.
Unadhani ni nini kifanyike?
Amina. Kitu cha kwanza ambacho mimi nadhani ni cha muhimu sana.
Unadhani, kwa sababu kuna majibu tunayo hapa.
Amina. Majibu tutayapata, lakini kwa upande wangu niseme kwamba cha kwanza kabisa tunachohitaji kukifanya kwanza ni kutuliza akili wakati wa mawasiliano.
Kwanza ni kutuliza nini?
Akili wakati wa mawasiliano.
Wakati wa nini?
Kwa sababu ya mambo kwa sababu ya sababu mbili.
Ndio.
Utulize akili kwa sababu mawasiliano ambayo yatakuwepo kati yako wewe na huyu unaowasiliana naye, kwanza unapaswa uyaelewe yamelenga nini na mwisho wake ni nini, ni mzuri au mbaya. Ukigundua ni mbaya, acha.
Kwa hiyo point ya kwanza tunasema, umesema nini? Kwamba kutuliza akili.
Nimesema ni kutuliza akili wakati wa mawasiliano, ili wakati mawasiliano yanaendelea kati yako na huyo unayewasiliana naye uweze kuelewa dhamira ya hayo mawasiliano, taarifa unayoipata Mwisho wake mzuri au mbaya.
Ndio.
Mtu mmoja akaniuliza, mimi sina hela, wakija watu hapa wakaniambia niende tuende nao tukashirikiane kuvunja benki, unadhani nitakataa? Nitaenda. Mimi nikamwambia kabla hujakubali kwenda au hujakataa kwenda, lazima upige hesabu. Hesabu mbili, kwamba ukivunja pesa, mkienda benki mkavunja pesa, mtapata pesa, mtagawana. Lakini fikiri jaribio likifeli, kinachotokea ni nini? Jaribio limefeli, mmekamatwa.
Jaribio lishafeli.
Mmekamatwa. Mkishakamatwa madhara yake vipi? Ukigundua madhara yake yatakuwa ni makubwa. Acha.
Okay. Sasa basi hebu tuangalie, ni kweli jibu lako ni nzuri sana.
Amin.
Jibu la katika maelezo haya tungesema ni muhimu ili uweze kuwa mtu bora sana na mwenye hatima iliyo bora nyuma ya mawasiliano.
Amen.
Ni kuepuka kuwa na mahusiano na watu wasiofaa.
Amen.
Generally tungesema hivyo kwamba kuepuka mlango namba moja ambao watu wengi wamejikuta wamepoteza ni kwa sababu wamejikuta wanaingia kwenye mahusiano na watu wasiofaa au marafiki wasiofaa.
Kabisa.
Kitabu cha Isaya sura ile ya 6 ule mstari wa kwanza. Isaya 6 mstari wa kwanza utagundua liko jambo pala muhimu sana pale.
Sura ya 6.
Anasemaje?
Mstari wa kwanza anasema, katika wakati ule aliyokufa mfalme Uzia.
Katika wakati ule alipokufa ndio,
mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi.
Isaya ameishi kwa muda mrefu lakini hajawahi kumwona nani?
Kumwona Bwana.
Kwa hiyo unapokaa na marafiki wasiofaa, kijana, binti, mama, baba mwenzangu, mahali popote ulipo, Inawezekana umefika mahali hapo ulipo ni kwa sababu ya aina ya marafiki au jamaa uliokuwa nao.
Amen.
Kuanzia sasa Roho Mtakatifu akusaidie kuchagua marafiki walio wema. Biblia inasema Isaya hakumuonaga Mungu kwa sababu alikuwa na nani? Na Uzia. Na Uzia ni mjomba wake. Kuna watu wamechagua kukaa na wajomba. Kuna watu wamechagua kukaa na wajomba kabisa. Na matokeo yake wamewazuia wasifikie kuona ubora ndugu kabisa. Na ghafla umejikuta ubora umeukosa. Umeukosa kabisa ubora. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo number 1 ni kuhakikisha kwamba unaachana na marafiki wasiofaa. Hii ndio point ya muhimu. Nitamani sana tufikie hapa, tumalize kwanza, nitoe jibu tu la leo.
Amina.
Alafu next time tutakwenda kuangalia hiyo nguvu ya mawasiliano ilivyoweza kuathiri vijana wengi, imeathiri biashara, imeathiri kazi.
Amina.
Kwa hiyo mawasiliano sio eneo la kupuuzwa.
Amina.
Mawasiliano ni eneo ambalo ni bora sana. Kwa hiyo achana na marafiki wasiofaa. Jihadhari sana kuwa na watu ambao hawatakusababisha wewe ujiamini kutoka mbele.
Amina.
Na kufanya jambo la msingi la faida kwenye uzao wako au familia yako.
Amina.
Kwa hiyo nguvu ya uchaguzi unahitaji sana uwe nayo.
Amen.
Si ndivyo?
Amina.
Kwenye utafiti wangu nikasema, unajua mke au mume anaweza kuwa lango baya, rafiki mbaya kabisa. Anasema na vijana ambao bado hawajaoa na mabinti pia ambao bado hawajaolewa. Yaani mtu usifike mahali, nikasema the misuse of communication,
matumizi mabaya ya mawasiliano
inatengeneza kinyago ndani ya mtu
kabisa.
Na hivi vinyago mpaka leo haviwezi kupona. Kwa sababu gani? Uliingia kwenye mfumo wa maisha na mtu ambaye sio sahihi.
Amina.
Kwa hiyo unaweza kabisa ukawa na rafiki mbaya.
Amina.
Na unaweza kabisa Ukakabidhi moyo kwa mtu ambaye hakustahili umkabidhi moyo wako.
Amina.
Kwa sababu nje ya kupata mawasiliano.
Amina.
Mfano, mtu unakuwa na marafiki wachawi, wewe utakuwa mchawi.
Lazima.
Unakuwa na rafiki mwongo, wao utakuwa na mwongo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba marafiki wana mchango mkubwa sana kuharibu maisha ya mtu.
Maana chuma hunoa chuma.
Chuma hunoa chuma. Hebu tuishie hapa leo kwenye kipindi cha saa hii ya urejesho, lakini usiache kutufuatilia. Kumbuka rasmi sasa kipindi cha saa ya urejesho kitarushwa siku ya Jumatano na Ijumaa. Kwa hiyo wewe ambaye uko mdau mzuri kabisa wa kipindi hiki cha ukombozi na urejesho, unakaribishwa sana. Kumbuka tunaamini kabisa neno ndio center of communication. The word of God is the center of communication. Neno la Mungu ndio kiini na chanzo cha mawasiliano ya mtu aweje, uwe nani na ufanye nini. Kama una maswali, unaweza pia kuacha swali lako kwenye ukurasa wa Saa ya Urejesho au Restoration Hour, Restoration Hour. Na somo hili pia unaweza kulipata kule YouTube kwenye akaunti ya REHOMI TV. Unaweza ukasubscribe hapo na ukapata masomo mengi sana ya urejesho kwenye maisha yako. Lakini hata tena muda mwingine na saa nyingine tutaonana hapa. Lakini tunakukaribisha sasa kwenye vipindi vyetu ambavyo vinaendeshwa kwenye madhabahu ya Saa ya Urejesho na kanisa la Victory Faith Dodoma, Tanzania. Kila Alhamisi saa 10 jioni tunakuwa na kipindi cha Saa ya Urejesho kwenye madhabahu ya Saa ya Urejesho. Na Jumapili saa 3 kamili mpaka saa 7 maelfu na maelfu walioporwa vingi wamerejeshewa kupitia madhabahu hii ya Saa ya Urejesho. Inawezekana unaweza kusema nitafikaje? Usafiri ni mwingi sana. Ukitoka Dodoma mjini kuna daladala za kuja Ihumwa. Panda gari la Ihumwa moja kwa moja, shuka kambi ya jeshi au Flamingo, kituo maarufu sana. Utakaposhuka hapo utavuka upande wa pili, kuna bodaboda nyingi. Boda inaweza kukuleta mpaka kanisani. Ni muda wa dakika 5 mpaka 8 tu utakuwa umeshafika kanisani. Lakini ukitoka Morogoro au Dar